Hujambo mtazamaji, na nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Leo ni Septemba 19 ya mwaka 2024. Kutoka chumba chetu cha habari, ungana nami Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa pia na habari za biashara na masuala ya uchumi ambazo zitaletwa kwenu na Godwin Mawanja. Na kwenye habari za michezo na burudani leo hii tunaye mwanamichezo wetu Mohamed Jamal. Tafadhali baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar yaihakikishia Uingereza kuendelea na mikakati ya kudhibiti na kumaliza ugonjwa wa trakoma. Na katika habari za kimataifa, idadi ya vifo kufuatia mafuriko Ulaya ya Kati yaongezeka.
Naam, tuanzie huko visiwani Zanzibar ambako hii leo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameihakikishia Uingereza kwamba Zanzibar inaendelea na mikakati na juhudi za kuhakikisha kwamba inadhibiti na kumaliza ugonjwa wa trakoma. Zaidi tuungane na Rachel Chacha.
Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na Princess Sophie alipo Zanzibar kwa ziara ya siku 6 Tanzania kutembelea miradi mbalimbali ya afya inayotekelezwa na taasisi tofauti ambazo yeye ni mlezi wake. Aidha amesema hatua iliyofikiwa na Zanzibar ya kukabiliana na magonjwa mbalimbali inatokana na juhudi na misaada ya afya inayotolewa na Uingereza na kumwahidi kuwa Zanzibar itaendelea kufanya kazi kwa juhudi ili kupambana na magonjwa hasa yasiyoambukiza yanayoathiri ustawi wa jamii. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kufarijika kwake kwa misaada ya mafunzo ya kitaalam ya kuwajengea uwezo wafanyakazi wa sekta ya afya hasa katika kukabiliana na maradhi yasiyoambukiza yanayotolewa na nchi hiyo ambayo yamekuwa kichocheo muhimu cha kuleta mafanikio kwenye sekta ya afya. Naye Princess Sophie ameipongeza Zanzibar kwa hatua iliyofikia katika kudhibiti ugonjwa wa trakoma kwa kiasi kikubwa na kufikia mapema malengo yaliyowekwa na Jumuiya ya Madola ya kumaliza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030. Amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi za mfano zilizofanikiwa kudhibiti na kutokomeza ugonjwa huo ambao umekuwa tishio kwa nchi nyingi barani Afrika, pia kuisisitiza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha ugonjwa huo haujirudii.
Nikushukuru sana mtazamaji, ni taarifa ya Rachel Chacha kutoka Zanzibar. Katika hatua nyingine, rais huyo huyo wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewatembelea wagonjwa kwa kuwajulia hali na kuwafariji katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja na hospitali ya rufaa ya mkoa Mjini Magharibi Lumumba. Wagonjwa waliotembelewa mtazamaji ni Bwana Mbaraka Omar Kasongo, afisa tawala wa wilaya ya Kusini Unguja, Mzee Haruna Juma Hassani, mstaafu wa utumishi wa umma, na Mzee Ibrahim Ali Suleiman. Na baada ya kuwatembelea wagonjwa hao, Rais Dr. Mwinyi amewatakia heri na matibabu salama huku akiwaombea kupona haraka. Kwingineko, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge William Lukuvi amefanya ziara kutembelea miradi ya maendeleo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam na kuwataka wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Taarifa hii tunaungana na mwanahabari wetu Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea mradi wa tenki la maji la Mshikamano na kituo cha afya cha Kimara wilayani Ubungo, Waziri Lukuvi amesema awali changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa kwa wananchi, huku ikiwafaidisha wafanyabiashara wa maji kupitia maboza.
Nilikuwa mkuu wa mkoa hapa, nilikuwa naona haya kwenda Mbezi, kwa sababu ukienda pale hata ukifanya mkutano, nusu ya wanambezi wanakinga maji kwenye madumu ya magari ya watu wanauza. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Hata ukiwa na bomba dogo la maji, wale wauza maji wanakuja kulikata ili wafanye biashara ya maji. Lakini leo sidhani kama Mbezi kuna mtu tena atauza maji, kwa sababu maji yanatoka. Mama Samia pale kaweka mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 4 na kitu. Maji yanatoka kwenye vitongoji, maji safi na salama ya DAWASA. Hakuna sababu ya kutembezewa maji kwenye mabakuli au mandoo au mapipa.
Kwa upande wake, Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amezungumzia tathmini iliyofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambayo imeonyesha hadi mwezi Disemba mwaka 2023 katika jimbo la Ubungo utekelezaji wa ilani ulifikia asilimia 71 na kwamba ifikapo mwezi Disemba mwaka 2024 utekelezaji wa ilani utafikia asilimia 96.
Na matarajio ni kwamba ifikapo Disemba, wakati wa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025, tutakuwa tumetekeleza asilimia 96.46. Sasa mimi ni mwalimu wa chuo kikuu miaka mingi, mwanafunzi Anayepata asilimia 96 maana yake nini?
Na viongozi mbalimbali walioshiriki ziara hiyo pamoja na mkutano huo, akiwemo mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Jafari Nyaigesha, wamezungumzia fedha zilizotolewa na rais na namna ambavyo zimetumika kutatua changamoto mbalimbali.
Tumepokea zaidi ya bilioni 104 katika maendeleo. Yako maeneo ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, lakini leo Mheshimiwa Rais ametenga fedha na zimekuja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Umepata fursa ya kutembelea kituo cha afya Kimara pale Saranga. Katika eneo la afya peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 11 ambazo zimekuja kuimarisha huduma mbalimbali za afya kwenye kata zote 14 za wilaya ya Ubungo.
Habari ya miundombinu umeona, na waheshimiwa wabunge wamezungumza sana. Miundombinu ya dati bado inaendelea kufumuliwa sana, mambo ya lami zinajengwa sana, mambo ya umeme bado unaendelea kutawanyika kila maeneo, watu wanapata umeme. Ni mkoa mzima, sio Ubungo peke yake.
Katika wilaya ya Ubungo, Waziri Lukuvi ametembelea mradi wa tenki la maji la Mshikamano lililopo Kwembe na kituo cha afya cha Kimara, na kwamba anatarajia kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye mkoa wote wa Dar es Salaam. Kutoka katika eneo hili la viwanja vya Barafu wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Waziri Lukuvi amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi baada ya kutembelea miradi mbalimbali wilayani humo. Mimi ni Mrisho Mapeyo, TVE.
Asante sana Mrisho na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Shalom Robert kutoka Mafinga mkoani Iringa anaeleza kwamba Waziri wa Mifugo na Uvuvi nchini Abdallah Ulega amewataka wananchi kufanya kazi kwa bidii sanjari na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuwapata viongozi watakaowaletea maendeleo na kutatua changamoto zao. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu.
Waziri Ulega ametoa rai hiyo kwenye ziara yake ya kikazi katika halmashauri ya mji wa Mafinga, ziara iliyoambatana na ukaguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo sanjari na ufunguzi, uwekaji mawe ya msingi ya miradi hiyo na kufanya mkutano na wananchi.
Sisi tuendelee kuchapa kazi, tulipe kodi, tulipe ushuru. Na nimefurahi sana kwa hatua nzuri na kubwa mnazozifanya hapa katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Ninyi ni walipaji wazuri wa ushuru na ninyi ni wachapakazi, na naamini kwa mambo haya makubwa na mazuri yanayosimamiwa na viongozi na ninyi mkatoa ushirikiano, tutapiga hatua kubwa sana.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba anasema suala la ulipaji kodi halikwepeki na mtu yeyote mwenye wajibu wa kulipa kodi atalipwa kwa mujibu wa sheria, huku akikumbushia sakata la wafanyabiashara walioleta mgomo siku za hivi karibuni kuwa hakuna atakayefumbiwa macho kwenye suala la kulipa kodi.
Ndugu wananchi, mko hapa kweli? Karne ya 21, ndugu waziri, mtu ana duka kubwa analipa shilingi 3,000 kwa mwezi. Uliona dunia gani? Mtu analipa 6,000 kwa mwezi, aliyelipa nyingi 9,000. Halafu mnataka viongozi wote tuone ni jambo la kawaida. Niwahakikishieni ndugu madiwani, kwenye hilo sirudi nyuma, na nilisema nitawaambia mbele ya wananchi kwenye jambo la kukusanya mapato muwe na hakika sirudi nyuma.
Cosato Chumi, mbunge wa jimbo hili la Mafinga mjini, anatoa rai kwa wananchi na kueleza zawadi pekee anayotakiwa kupewa Rais Samia kutokana na umahiri wake hasa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Yaani wewe kutikila asante ya wewe kwa mama, inatakiwa viongozi wetu wote watokana na Chama cha Mapinduzi, lakini wapate kura za kumwagika. Sinaelewa kwa kudelemula. Siku ikifika tukitakiki tuidelemula deremu, si ndio jamani?
Halmashauri ya Mji Mafinga ikaunga mkono jitihada hizi kwa kuchangia shilingi milioni 77 ambayo ndiyo iliyofikisha hii kituo chetu hapa, jengo hili la mama na mtoto.
Ziara ya waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega katika mji huu wa Mafinga, ambapo tumeshuhudia akizindua, akiweka mawe ya msingi, lakini pia ameweza kuzungumza na wananchi wa eneo hili La Ifingo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mji huu wa Mafinga. Shalom Rabat, TVE, Mafinga.
Shalom, ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka Mafinga. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema vijana wengi wanaoendelea kufanya shughuli mbalimbali kwenye sekta ya ubunifu wa teknolojia inawajengea uwezo wa kuweza kujiajiri wenyewe pasipo kusubiri kuajiliwa. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa.
Silaa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza kwenye mashindano ya vijana wabunifu kwenye teknolojia yaliyoandaliwa na ubalozi wa Marekani na kukutanisha vijana 100, ambapo mashindano hayo yalianza mwezi wa 6 mwaka huu na kumalizika leo. Aidha, Silaa amesema mshindi wa kwanza kwenye mashindano hayo atapata dola za Marekani 250 ambazo zitamsaidia katika ubunifu wake na kuongeza nguvu katika utekelezaji wa kazi za kibunifu.
Tungependa sana vijana wajiajiri. Vijana wanaposoma IT, computer science, computer engineering, software engineering, ama anapokuwa tu mbunifu, sio kila mtu anasoma university kwenye masuala ya ICT, lakini aweze kujitengenezea mwenyewe ubunifu ambao si tu utamfanya mwenyewe ajiajiri, lakini utaleta tija kwenye jamii, kwa sababu ubunifu wa kiteknolojia unaenda kutatua matatizo katika jamii.
Kwa upande wake, naibu balozi wa Marekani Andrew Lenz amesema watu wengi wanaotumia mitandao ya kijamii ni vijana, hivyo wanajivunia serikali ya Marekani na Tanzania kushirikiana na wataendelea kuwezesha nguvu ya ubunifu kwa vijana wa sasa na vizazi vijavyo. Nao washiriki wa mashindano hayo Baraka Daniel na Ward Hemed wamesema ushiriki wao kwenye mashindano hayo utasaidia kuboresha taarifa kwa kina ikilinganishwa na ilivyokuwa awali.
Miaka ya hivi karibuni Tanzania takriban miaka 10 iliyopita tumeshuhudia ongezeko la vyombo vya habari vingi sana. Takriban sasa hivi tuna zaidi ya TV station 60, magazeti zaidi ya 300 pamoja na redio zaidi ya 200 nchini. Sasa habari zinapokuwa nyingi, ni muhimu katika kizazi tulichonacho cha majira haya kwamba taarifa hizo ziwe processed kwa kiwango kikubwa ili kuwawezesha serikali pamoja na wadau mbalimbali wanaofanya kazi katika eneo la maeneo mbalimbali ya kimaendeleo kuweza kupata taarifa ambazo wanaweza kuzifanyia kazi, tunasema ni evidence based decision making.
Tumeintroduce ni tuna program inaitwa Sauti Zao ambayo tayari ilikuwa imeshaanza, na hii tunaenda kutengeneza, tayari tunayo platform ambayo ni kama forum inayomruhusu kijana na mwanamke kuweza kushare idea zao, kuweza kutoa opinion zao na kuweza kuraise matatizo yao ambayo wanakutana nao kwenye jamii pale wanapokosa kwenda kuripoti. Na hii platform kidogo ni ya tofauti kwa sababu ni platform ya kwanza ambayo inaenda kutumia system ya kufilter maneno ambayo yale inappropriate tunasema, kwa sababu inasemekana vijana wengi wanashindwa kushiriki kwenye haya majukwaa na hawachukuliwi serious pale wanaposhiriki kwa sababu wanaonekana wakitumia lugha ambazo sio sahihi. Kwa hivyo platform yetu inaenda kusaidia kutoa hizi lugha ambazo hazitakiwi kutumika.
Asante sana Recho Chacha na masuala ya teknolojia. Mtazamaji, ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, Jamila Yusuf, amewataka wazazi kutowaamini ndugu na kuwalaza na watoto chumba kimoja kutokana na vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti na ubakaji ambavyo vimekuwa vikiendelea nchini na kuwa sehemu kubwa hufanywa na watu wa karibu. Neema Hussein ameandaa taarifa hiyo.
Jamila ametoa rai hiyo wakati akifungua mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa kwa viongozi watendaji na makundi mbalimbali katika halmashauri ya Nsimbo.
Nitoe rai kwenu, mzungumze na watoto wenu wa kiume. Wakina mama mlioko hapa, mkague watoto wenu wakilala pamoja. Msidhani kwamba huko kitandani usiku kuna raha. Watoto wanakutana na changamoto na wanatishwa na wasemi. Kwa hiyo usiamini watoto wako wa kuwazaa kwamba hawawezi kufanyiana vitendo vya ukatili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayozungumza hapa ni ushahidi. Tumebaini kwenye familia, kaka mkubwa yuko sekondari anamfanyia kitendo cha ukatili mdogo wake ambaye yuko sekondari, wa kuzaliwa baba mmoja mama mmoja.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe na mbunge viti maalumu Martha Mariki Wamewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, huku mratibu wa matokeo ya sensa mkoa wa Katavi akieleza umuhimu wa matokeo hayo.
Tumepata fursa kubwa kujua sasa wakina mama tuko wangapi, wakina baba tuko wangapi, vijana tuko wangapi, ili hawa viongozi kutoka hapa wataenda kuwatafuta wakina mama wako wapi na vijana wako wapi, wapiga kura wetu wa vijiji na vitongoji wako wapi.
Niwaombe kwa umoja wenu viongozi, mwende mkahamasishe wananchi waweze kujiandikisha katika daftari la mkazi ili waweze kupata fursa ya kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema yamewasaidia kujua idadi ya wananchi katika vijiji vyao ili kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Mimi binafsi nimeweza kuelewa idadi ya watu waliopo katika kata yangu, lakini pia nimeweza kuelewa ni kwa namna gani serikali inatoa kipaumbele kutoa huduma za jamii ikiwepo shule, zahanati.
Kwa sasa hivi tunajua kwamba tuko wangapi haswa kwenye jimbo letu, kwenye kitongoji chetu, na pia vitu vingine tunajua kama ni wakina mama tuko wangapi, wakina baba tuko wangapi.
Aidha, imeelezwa kuwa kaya nyingi katika halmashauri ya Nsimbo zinaongozwa na wanawake, huku mkoa wa Katavi ukiwa wa pili kwa watu wake kutokujua kusoma na kuandika, ukiongozwa na mkoa wa Tabora.
Asante sana Neema na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji, inaelezwa kwamba nchi 16 wanachama wa Red Cross ukanda wa Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi wamekutana nchini Tanzania katika mkutano wa kimataifa unaohusisha viongozi wakuu wa vyama vya Red Cross barani Afrika, huku viongozi hao wakihimizwa kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya uanzishwaji wa Red Cross ambayo ni kusaidia jamii. Tunaye mwanahabari wetu Goodluck Msola kutoka Dar es Salaam ameandaa undani wa taarifa hiyo.
Mkutano huo unaofanyika jijini Arusha, ambapo viongozi wa ngazi za juu kutoka Red Cross ukanda wa Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi wanahudhuria, ambapo akifungua mkutano huo, makamu wa rais wa shirikisho la vyama vya Red Cross barani Afrika Boraj Akpan Anani amewataka wanachama wa shirikisho hilo kutumia mkutano huo kujadili, kutafakari na kuweka mipango ya kuendelea kuisaidia utekelezaji wa malengo ya shirikisho hilo. Akizungumza katika mkutano huo, rais wa Red Cross Tanzania David Kihenzile amesisitiza nchi wanachama kuzingatia misingi ya uanzishaji wa shirikisho la Red Cross, ambapo ni kusaidia jamii katika majanga pamoja na kuwainua wasiojiweza. Hata hivyo, Kihenzile amewaeleza wajumbe wa mkutano huo dhamira ya serikali ya Tanzania katika kuziunganisha nchi za Afrika Mashariki kupitia mtandao wa reli ya kisasa ya SGR, ikiwa ni katika kuhudumisha ushirikiano pamoja na umoja baina ya mataifa hayo katika sekta ya usafirishaji kupitia reli hiyo ya kisasa ya SGR.
Ninyi mnafahamu tumebahatika kuwa na rais mzuri sana, kinara, anayeimarisha diplomasia, anayeimarisha biashara, anayetambua thamani ya uwekezaji. Kwa hiyo tunawaambia dunia Tanzania tuna nini. Ndio maana tunafanyia Arusha ili kuwaonyesha utalii. Kwa nchi yetu inapata fursa ya kujitangaza kwenye utalii. Lakini pili, kwenye miradi ambayo tunaifanya mbalimbali kwenye nchi yetu. Kwa mfano, nchini Korea mwezi wa 6 mwaka huu, Rais Samia amepewa nishani, amepewa accreditation na udaktari wa heshima kwa mchango mkubwa aliotoa kwenye sekta ya anga. Hakuna nchi katika Afrika kwa sasa inayojenga viwanja vya ndege vingi zaidi. Haya ni maboresho makubwa, tunawataka majirani na nchi zingine zijue ili wajue ikifika Tanzania usafiri ni mzuri.
Mkutano huo unafanyika nchini ikiwa ni mara ya pili kufanyika baada ya mara ya kwanza kufanyika katika awamu ya tatu.
Hii ni TVE mtazamaji, bado tuko nawe katika TVE Habari tukiziangalia habari za kitaifa, na mimi ni Scholastica Mazula. Tuelekee huko mkoani Geita ambako programu ya uimarishaji uchumi na Mama Samia ambayo imezinduliwa leo mkoani Geita imeelezwa kulenga kuwasaidia wanawake na wajasiriamali kutambua fursa mbalimbali za uwekezaji na kuimarisha uchumi wa wananchi. Zaidi tunaye mwanahabari wetu Joel Maduka kutoka Geita.
Hayo yameelezwa katika uzinduzi wa programu hiyo uliofanyika mkoani Geita ukihusisha viongozi mbalimbali pamoja na makundi ya kijamii.
Akitambulisha programu hiyo mbele ya viongozi wa mkoa wa Geita na makundi maalum, mshauri wa rais kwa wanawake na makundi maalum Sofia Mjema amesema lengo kuu ni kuibua na kutambua miradi ya kilimo, ufugaji na viwanda vidogo vidogo na vya kati ili kuchochea ukuaji wa uchumi.
Na kama nilivyosema, lengo kuu ni kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na katika makundi hayo nataka tu niwatoe hofu wanaume. Wanaume na wazee walikuwa wanaona mara nyingi hawapo, humu mmo.
Kwa upande wake, katibu wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bang Isa amesisitiza kuwa programu hiyo itaendelea kutafuta fursa nyingi za uwezeshaji hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji na viwanda vidogo ili kuhakikisha wananchi wanapata manufaa, huku mkuu wa mkoa wa Geita Reuben Shigela akipongeza juhudi hizo na kusisitiza kuwa serikali itahakikisha inatoa ushirikiano ili kuhakikisha wananchi wanapata manufaa zaidi kutokana na programu hiyo.
Za uwezeshaji zote ambazo tayari serikali ilishazianzisha. Kwa mfano, nimezungumzia viwanda vilivyoanzishwa hapa, maboti yaliyonunuliwa hapa, lakini kuna mikopo ya 10% tayari huwa inatolewa. Kwa hiyo vitu vyote hivi, kuna manunuzi ya umma ambayo tayari utekelezaji wake umeanza. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinajumuishwa kwenye hii program ya IMASA na mikoa itapimwa utekelezaji wake. Wanatakiwa tulete tija katika vitu ambavyo wanafanya wananchi wetu.
Patia fursa zilizopo ili tuzitambue na tuweze kuzichangamkia. Kwa hiyo mwelekeo wa kwanza ni swala la elimu. Mwelekeo wa pili ni mikopo. Nyinyi mnafahamu tuna mikopo mingi sana. Ukienda kwa katibu mtendaji iko mifuko nadhani na iko 10 na kitu, na bajeti yake waga inafika mpaka trilioni 1 kwa mwaka.
Mwenyekiti wa Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Makundi Maalumu mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel ameelezea umuhimu wa kuwa na masoko ya uhakika katika kukuza biashara, huku baadhi ya wananchi wa mkoa wa Geita wakielezea jinsi wanavyotarajia kunufaika na programu hiyo.
Mtaji unakatika kwa sababu bei ya kuuza imeshafikia maximum. Kwa hiyo ndio maana utakuta katika biashara nyingi za Geita ni ndogo ndogo kwa sababu ya soko. Kila mtu anafuga kutokana na upatikanaji wa soko. Kwa hiyo kutetea kwenye eneo hilo moja, tutaweza kuwa na mapinduzi makubwa sana katika upande wa bomba la mafuta.
Programu ya IMASA itatupa kufanya kazi vizuri kwa sababu ni programu mpya ambayo imeanzishwa.
Sasa wao kama IMASA wamekanyaga mkoa wetu, lakini tunategemea matokeo chanya zaidi, kwa sababu mkoa wetu sisi gharama za uchimbaji sio tofauti na zile gharama zingine kama walivyozoea kama vile walivyozoea wajasiriamali.
Programu hii ya Imarisha Uchumi na Mama Samia kwa maendeleo ya uchumi wa mkoa wa Geita imelenga kutoa fursa mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo swala zima la kilimo pamoja na ufugaji na uvuvi. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka, TVE.
Joel Maduka, ni kushukuru. Mtazamaji, ni taarifa ya mwanahabari wetu kutoka mkoani Geita. Wahitimu wa mafunzo ya vitendo kwa wafanyakazi wa kada ya mifugo kuhusu utambuzi wa magonjwa ya mifugo wametakiwa kutumia vizuri mafunzo walioyapata ili kusaidia katika kuyadhibiti, kutoa chanjo na kuyazuia yasisambae kwa binadamu. John Lweja ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mahafali ya 5 ya mafunzo hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe amesema kuwa mafunzo hayo ni muhimu kwani yanasaidia kuepusha gharama kubwa za kutibu magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na wahitimu hao watasaidia kuangalia magonjwa hayo, kutoa chanjo na kuzuia yasitoke kwa wanyama kwenda kwa binadamu mapema.
Mafunzo haya ni ya muhimu sana kwa sababu sisi mabwana mifugo na mabibi mifugo hatufanyi kazi peke yetu. Tunapozungumza swala la One Health, limezungumzwa vizuri sana na mwenzetu wa Wizara ya Afya. Kutibu zoonotic disease inatuchukua fedha nyingi kuliko kumchanja mbwa mapema, kuliko kuangalia magonjwa ya mifugo mapema. Kwa hivyo ni jambo jema sana na sisi tujione kwamba ni kweli tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kama tunaweza kuyazuia yale magonjwa yasitoke kwa wanyama kwenda kwa binadamu, mjue kabisa kwamba tumefanya kazi kubwa na tumeipunguzia.
Ya serikali mzigo wa kutumia fedha kwa ajili ya matibabu ya binadamu.
Mafunzo hayo yaliyofanyika kuanzia mwezi Mei na kuhusisha wafanyakazi 30 wa sekta ya mifugo kutoka Tanzania bara na visiwani yamefanyika kutokana na ushirikiano kati ya Baraza la Veterinari Tanzania, Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO, na kudhaminiwa na Shirika la Marekani la Maendeleo ya Kimataifa USAID, na kuhusisha mafunzo kwa nadharia kwa asilimia 25 kama ambavyo mratibu wa programu hiyo kutoka FAO Dr. Mose Olenasele anavyoeleza.
Kwa miaka mingi sana tumekuwa na juhudi nyingi za kutokomeza magonjwa mbalimbali kwa miaka mingi, lakini kwa bara la Afrika hasa mpaka miaka 2000 baada ya kutokomeza ugonjwa uliokuwa unasumbua sana, ulikuwa unajulikana kwenye kama sotoka, uwekezaji katika utokomezaji wa magonjwa umekwenda chini sana, na maana yake ni ujengaji wa uwezo wa wataalamu wa afya ya mifugo umepungua ukiacha yale ya madarasani ya kawaida. Kwa hiyo swala la mafunzo ya kazini limekuwa kama ni sehemu ndogo sana. Sasa sisi kama FAO, baada ya kuona magonjwa ya milipuko mingi inatoka kwa upande wa wanyama kuja kwa binadamu, tuliona namna gani tutajenga utayari na kuongezea maarifa kwa wao watumishi wa afya ya mifugo.
Kwa upande wao, wahitimu wa mafunzo hayo wamesema kuwa wamejifunza mengi kuhusu magonjwa ya wanyama na watayatumia vizuri mafunzo hayo, ikiwemo kuendelea kufanya tafiti kuhusu magonjwa.
Asante sana John Reja na taarifa hiyo na masuala ya mifugo. Imeelezwa kwamba hali ya uchafuzi wa fukwe za bahari umekuwa ukiongezeka kutokana na ongezeko la taka za plastiki, huku taka hizo zaidi ya tani milioni 8 hadi 14 zimekuwa zikiishia kuingia baharini na kuathiri 50% ya kobe bahari waliopo katika bahari. Mwanahabari wetu ameangazia taarifa hii ni Goodluck Msola na huu ni undani wake.
Hayo yamesemwa leo katika maandalizi ya kuelekea siku ya kimataifa ya mazingira duniani, ambapo akizungumza katika maandalizi hayo, mkaguzi wa mazingira kutoka manispaa ya Kinondoni Albani Mgebuso amewataka wadau wa mazingira kuunga mkono usafishaji wa fukwe ili kukinga taka kuingia baharini.
Tutoe rai pia kwa makampuni mengine yaje tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha fukwe zetu zinakuwa safi muda wote. Kipindi hiki kutokana na upepo mkali utaona fukwe ni chafu sana, lakini kwa kushirikiana pamoja na wadau tunaweza tukafanya fukwe zetu zikawa safi na tukachagiza uchumi wa bluu. Tunajua bahari yetu, taka zinapokwenda baharini zinasababisha, zinakuwa na athari kubwa kwa maana ya kuua viumbe hai walioko baharini, hasa hizi taka aina ya plastiki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa taasisi ya MBRC Castro Kayombo amesema katika siku hiyo ya kimataifa mazingira itakayofanyika Septemba 21 watafanya usafi katika eneo la kilomita 1.8 la fukwe lililopo wilaya ya Kinondoni ili kupunguza taka ngumu ambazo zimekuwa zikiishia katika ukanda wa bahari.
Bahari imekuwa ina umuhimu mkubwa sana, sio kwa viumbe tu vinavyoishi majini, ila hata kwa sisi binadamu. Takribani watu bilioni 1.3 duniani kote wanategemea bahari kama chanzo cha awali cha chakula, na zaidi ya watu bilioni 3 wanategemea bahari katika namna tofauti tofauti. Na kama haitoshi, bahari peke yake inatupatia takribani 50% ya hewa safi ambayo tunakuwa tunaitumia hapa ulimwenguni. Na hata katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi, bahari imeendelea kutajwa kama suluhu la kiasili suluhu la kiasili dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kutokana na umuhimu huu sasa, sisi tunaona kuna kila sababu ya kuweza kumuhusisha kila mmoja awe sehemu ya jitihada za utunzaji wa mazingira. Hapo ndipo tunapokuja na jitihada zetu za kutunza mazingira kupitia event yetu ya Africa's Biggest Cleanup.
Nao baadhi ya wananchi wakizungumza katika maandalizi hayo wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kusafisha fukwe ili kufanya fukwe za Kinondoni kuvutia pamoja na kupunguza taka ngumu kuingia baharini.
Zaidi ya wakazi 292,000 wa wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, mtazamaji, wameendelea kunufaika na huduma ya maji safi na usalama. Hii ni baada ya RUWASA kupokea kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maji ili kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama wilayani humo. Kutoka mkoani Simiyu, Samira Yusuf ameandaa taarifa zaidi.
Serikali kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA imeendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama vijijini, ambapo wilaya ya Itilima wananchi wameeleza namna ambavyo wananufaika na uwepo wa miradi ya maji ambayo imerejesha ustawi wa afya ya jamii.
Wamama sasa kero ya maji imeshaisha kabisa, wanafurahi na maji.
Kwa sababu huduma imekuwa ni karibu, badala ya kufata umbali mrefu, sasa wanapata kwa umbali mfupi tu hapa. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali iliyoko madarakani na tunampongeza sana Mama Samia kwa kazi nzuri anazofanya kwa wananchi wake.
Kwa hiyo ninafurahia hii huduma ya maji. Tulikuwa tunahangaika sana kipindi cha nyuma, tulikuwa tunafata maji mto Simiyu, maji hayo yalikuwa sio salama, tulikuwa tunafata, unakuja unayachuja, lakini maji bado ni machafu. Sasa hivi tunafurahia.
Moyo usio na shukurani hukausha mema yote. Diwani wa kata ya Lagangabilili Doto Adam ameishukuru serikali kwa utekelezaji wa miradi hiyo.
Pale mwanzo ilikuwa ni shida sana. Wananchi wa kijiji cha Ng'hesha walikuwa wanatumia maji ya bwawa ambayo lilikuwa pale chini, ambayo sasa linatumika kwa matumizi mengine. Tunashukuru Mama Samia kuiona kata la Lagangabilili ndani ya fedha za mradi wa maji, kwani tangu aingie madarakani au tangu enzi na enzi Ng'hesha ilikuwa haijapata maji safi na salama.
Hali ya upatikanaji wa maji safi na salama wilayani hapo imeelezwa.
Katika wilaya ya Itilima pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa hizo fedha ambazo katika bajeti zote mpaka bajeti inayoendelea hivi sasa tumeweza kupokea shilingi bilioni 3 ambayo inaendelea na miradi mikubwa ya maji ambayo itaongeza upatikanaji wa maji safi na salama kutoka 70% mpaka kufikia 75%.
Asante sana. Ni taarifa mtazamaji ya mwanahabari wetu Samira kutoka pale mkoani Simiyu. Na tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Mwanza ambako mfuko wa bima ya afya NHIF umewakutanisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali mkoani humo pamoja na viongozi wa NIDA wilaya Ilemela mkoani Mwanza, ikiwemo idara ya uhamiaji Tanzania, kwa lengo la kujadili namna ya kuwasaidia wanafunzi ili kuweza kujiunga na bima ya afya na kupunguza gharama za matibabu. Emmanuel Meshak ni mwanahabari wetu kutoka jijini Mwanza.
Meneja wa bima ya afya NHIF mkoa wa Mwanza, Jalati Mushashu, amesema lengo la kuwakutanisha wanafunzi hao na viongozi kutoka taasisi za umma ni kuwapatia elimu ya umuhimu wa bima ya afya ili wanapopata changamoto ya kiafya waweze kupata urahisi wa kutibiwa kwa haraka.
Kwa nia ya kushare au kupata mirejesho kutoka kwa pande zote, kuweka changamoto mezani na kuzifanyia kazi kwa pamoja kwa wadau wote waliokuwa wameshiriki. Kama mmeona, changamoto zimetoka sehemu mbalimbali. Kuna changamoto ambayo tunaipata kulingana na watoto ambao wanafunzi wanaokuja bila NIDA, jinsi gani watakavyowezesha kupata NIDA kwa urahisi, na jinsi gani kama sisi Bima Afya tulivyojipanga kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo wameziainisha tunazifanyia kazi.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wakizungumza mara baada ya elimu hiyo, wameshukuru na kuupongeza uongozi wa NHIF kwa kuendelea kusambaza elimu kwa jamii ili kuwa na uelewa wa pamoja utakaowasaidia katika kutunza afya zao. Aidha, wameeleza pia changamoto mbalimbali zinazokuwa zikikwamisha baadhi ya wanafunzi kupata huduma hiyo, likiwemo swala la namba ya NIDA kutokana na umri.
Katika changamoto hizi zote kupitia semina hii au kikao kazi hiki katika kuelekea muhula wa masomo 2024 2025, swala la NIDA ufumbuzi umepatikana na tumeelezewa.
Kwa sasa hivi changamoto ambayo tunakutana nayo ni mfumo wa bima ya afya kutoka ule mfumo wa zamani wa kutoa kadi kuja kwenye mfumo wa sasa hivi wa kutumia NIDA namba. Changamoto ambayo tunakutana nayo ni baadhi ya wanafunzi wetu ambao wanakuwa hawajafikisha miaka 18, kwa hiyo wanakuwa hawana sifa ya kupata bima ya afya, kupata NIDA namba kuja kwenye bima ili waweze kupata bima ya afya. Kwa changamoto tunayoipata sasa hivi ni hasa kubwa ni kwamba wanafunzi wanaokuja kusoma ambao hawana miaka 18 ndio wanapata ugumu wa kupata bima ya afya.
Asante sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Uko nami Scholastica Mazula. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwa ajili ya kuziangazia habari za biashara na masuala ya uchumi. Nikusii usiondoke.